Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tuzungumze na kujadili kuhusiana na matumizi ya teknolojia ya akili mnemba katika jamii, ikiwa ni teknolojia ambayo tunaweza kusema haikwepeki na ndio sasa ambako dunia inaelekea huko. Na wadau wa TEHAMA wameshauri mambo mbalimbali kwa serikali kuzingatia mabadiliko ya sera juu ya matumizi ya teknolojia ya akili mnemba ambayo imeonekana kukua kwa kasi, na hii ni katika nyanja mbalimbali duniani kote. Na mkutano wa Bunge wa juma lililopita ulieleza masuala mbalimbali ya matumizi ya teknolojia ya akili mnemba kuwa halikwepeki, na licha ya hofu ya Watanzania kupoteza ajira kutokana na matumizi ya teknolojia hiyo, bado inaonekana kuna uwezekano wa vyote kuwa na uwepo na kuendelea katika jamii. Tutajikumbusha kile ambacho kilijadiliwa kule bungeni, lakini kwa hapa studioni tutakuwa na mjadala wa kina kuhusiana na hili tukiwa na wataalamu wa masuala ya teknolojia pamoja na wahadhiri kutoka ndaki ya TEHAMA, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tuko hapa na Dr. Anthony Kigombola. Karibu sana Dokta.
Uko naye karibu.
Naam. Tuko pia na Dr. Jimmy Mbelwa. Karibu sana Dr. Jimmy.
Asante.
Tuko pia na Dr. Mahadia Tunga. Karibu sana.
Yaani hapa madaktari isipokuwa mimi na wewe.
Bado.
Hapa zote PhD tupo. Safi sana. Na ndio zinafaa kwa ajili ya kuzungumzia akili mnemba. Akili mnemba. Unajua wengine wanasema akili bandia. Sasa akili bandia wanasema sio neno sahihi la Kiswahili.
Neno sahihi ni hilo.
kwa sababu Ukisema bandia ni kama mtu unasema hii pesa ya bandia, Yani ni kitu ambacho sio chenyewe.
Sio cha kweli.
Lakini neno sahihi artificial intelligence ni akili mnemba.
Haya, sasa tujikumbushe kwanza kabla ya kufanya mjadala hapa wa kina.
Matumizi ya teknolojia ya akili bandia au akili mnemba yameendelea kubadili mifumo ya maisha katika maeneo mbalimbali duniani, ikitumika katika sekta zote za kiuchumi na kijamii ikiwemo elimu, afya na biashara, na hivyo kuwaweka mguu sawa wataalamu wa TEHAMA hapa nchini.
Hii ni teknolojia ambayo imekuja hivi karibuni na imebadilisha sana mtazamo wa shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika. Shughuli nyingi ambazo zilikuwa zinafanyika na binadamu, artificial intelligence au akili mnemba imeweza kurahisisha matumizi yake sana. Kwa mfano kwenye afya inaweza kutusaidia kupredict magonjwa, kujua dawa gani ambazo zinaweza kusaidia magonjwa aina hii, magonjwa kama TB kwa nchi za Kiafrika ambayo yanatusumbua sana, malaria, TB. Kwa akili mnemba inasaidia sana kuweza kutabiri aina ya magonjwa na mbinu sahihi za kuweza kutatua matatizo hayo kiurahisi zaidi, na kufanya matibabu yakawa marahisi. Usisahau changamoto kubwa sana ya Afrika ni upatikanaji wa data zilizo bora, kwa sababu artificial intelligence ina rely na data, yani taarifa ambazo zipo tayari kufanya predictions. Lakini taarifa nyingi za Kiafrika, kuna taarifa za afya, taarifa za elimu nyingi ziko zinapingana au haziko clean. Kwa hiyo unakuta hata zile predictions zitakuwa sio sahihi kwa sababu inatumia data ambazo sio sahihi.
Inabidi tuanze sasa na kubadilisha sera zetu za nchi katika sera ya ICT, iweze kuitambua AI au wengine au machine learning, lakini tu si tu katika sera ya ICT, lakini na pia vile wizara, nchi pamoja na vyuo vyetu viweze nao kubadilisha sera zao na kuinclude AI.
Watunga sera nao hawapo mbali katika kuhakikisha Tanzania haiachi nyuma katika teknolojia hii, huku wakitoa angalizo kuhusu swala hilo.
Tarehe 27 mwezi wa kwanza yalifanyika majaribio ya mwalimu kufundisha akiwa Kibaha Dodoma, na akiwa Kibaha akafundisha shule ya Dodoma, na limefanyika jaribio lingine la daktari akiwa Dar es Salaam akafanya upasuaji Zanzibar na ukafanikiwa. Je, hatuoni sasa kwamba introduction ya artificial intelligence inawaondolea watu ajira zao kabisa?
Kazi ya wizara ni kuziandaa hizo sheria, kuandaa hizo taratibu, lakini kuziandaa taasisi na uwekezaji ili taifa letu lipate faida katika matumizi ya akili bandia badala ya kupata hasara. Kwa hiyo nilihakikishie bunge lako, na bunge lina wajibu wa kuhakikisha sheria zinatungwa, taratibu zinawekwa ili wale watakaopoteza ajira kuwe na namna ambayo watashughulikiwa, lakini tuliandae taifa letu kwamba haya mabadiliko yana fursa ndani yake, na ndio maana Tunawafundisha watoto wetu, tunaandaa vyuo, tunaelimisha jamii ili tusipitwe, kwa sababu haya mapinduzi hayakwepeki.
Wakati serikali inaendelea kuchakata na kusubiri namna ya kuweka ule mfumo wa jumla, basi katika hichi kipindi cha mpito wataangalia namna ya kuboresha kanuni ili pia wakati huku tunanufaika na matumizi mazuri ya artificial intelligence, lakini pale ambapo mwananchi atakuwa amepata athari zozote kwa matumizi hasi ya artificial intelligence, basi sheria nazo ziweze pia kumlinda.
Tuwekeze vya kutosha, kwa sababu ndio dunia ambayo tunaenda. Watu kazi ilikuwa inafanywa na watu 10 itafanywa na mtu mmoja. Hawa vijana 10 watakuwa wanaenda wapi? Lazima tujue. Kama computerized ilivyoanza ilipunguza idadi ya watu maofisini, na hii itapunguza zaidi idadi ya watu maofisini.
Vilevile wataalamu wa TEHAMA wanaeleza kuwa matumizi ya akili mnemba hayana nia ya kuchukua ajira za watu, bali kuongeza ufanisi wa kiutendaji kama ilivyokuwa wakati wa ujio wa kompyuta. Ahimidiwe Olotu, Azam News.
Naam, taarifa yake hiyo Ahimidiwe Olotu. Lakini msingi tufahamu, tunaposema akili mnemba ni nini, na kwa sababu kumekuwa pia na kutofautiana kwa mawazo ama kufikiria pia wakati mwingine jambo fulani ni akili mnemba, kumbe sio. Kwa hivyo tutapata ufafanuzi huo
Na mfano mzuri ni hapo alipokuwa anazungumza mbunge wa Kawe Josephat Gwajima kuhusiana na mwalimu kufundisha akiwa Kibaha anafundisha wanafunzi ambao wako Dodoma. Sasa tujue ndio akili mnemba au ndio kitu gani? Lakini kama ulivyosema Hilda, ni vizuri tuanze tunapozungumzia akili mnemba ama artificial intelligence tunamaanisha nini hasa?
Naam, Dr.
Sawa sawa, ndugu mtangazaji. Kabla tujaanza kusema akili mnemba au AI ni nini, kwa tuweza kujiuliza akili ni nini binadamu?
Akili.
Akili ni ile uwezo wa kuweza kusoma, kuchanganua vitu kwa kadri siku zinavyoendelea. Kwa ni uwezo wa kusoma na kuchanganua vitu ili kuweza kupata majawabu hayo sahihi. Sasa kutokana na ile akili ilivyo, wataalamu wa computer science na watu wa hesabu waliweza kuunda kitu kinaitwa artificial intelligence au akili mnemba. Akili mnemba au artificial intelligence ni kuweza kuifanya machine iweze kufanya kama vile binadamu anavyofanya.
Maana ifikirie.
Ifikirie kama binadamu anavyofanya. Hiyo maana iweze kuwa na uwezo wa kusoma, iweze kuwa na uwezo wa kuona, iweze kuwa na uwezo wa kufikiri kama binadamu anavyofanya. Ndio maana akili mnemba. Sasa tumeona mheshimiwa wanaongea kwenye bunge, wameongea watu kufundisha matatizo kwenye afya. Hilo ni sehemu tu ya pati ya akili mnemba, lakini kwa ujumla kwamba akili mnemba ni uwezo wa machines kufanya kama binadamu anavyotaka, anavyofanya, anavyofikiria. Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa iwe moja kwa moja kutoka mashine na sio kama kiunganishi ama kutumika kama kiunganishi cha kuunganisha mtu kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Hizi akili mnemba wanavyozitengeneza ni kwamba wanatengeneza kwa lugha ya Kiingereza wanasema algorithms au models. Hizo zilikuwa ni models za nyingi, ni models za kihesabu. Kwa hiyo wanazitengeneza zile model, wanaziingiza kwenye mashine, wanazifanyia tafiti, na wakishaziingiza kwenye zile mashine wakaweza kuona kwamba zinaweza kufanya kazi inayohitajika, basi ndio wanaweza kuziondoa, kuzitoa hizo programs. Lakini hizi model nyingi za AI zinahitaji kuwa na data. Kama tulivyoona mkuu wa LAS alisema tunahitaji data ambazo ni safi. Kwa hiyo kile ambacho unakipa ndio kile ambacho kinakupatia.
Kwa ni kama mtu anavyosoma, kwa hiyo baadaye anapokumbuka ndio inakuwa kama
mfano mzuri, wote tumetoka tunakuwa, unapokuwa na mtoto mchanga unaweza kumfundisha 1 jumlisha 1 ni 2.
ndio
Anaweza kusoma ABC. Kwa hiyo kadri anavyoendelea kujifunza ndivyo anaendelea kuongeza uwezo wake wa kuelewa vitu. Kwa hiyo hizi artificial intelligence, hizi model kadri zinazoendelea kutengenezwa na kujifunza na kuingiza hizo data, ndivyo ambavyo zinaweza kufanya zile kitu ambacho kinatakiwa kufanya na hiyo AI au hiyo program ambayo imetengenezwa inatumia hiyo AI. Ndio.
Sasa na tukisalia hapo hapo kwenye concept kujenga uelewa kuhusu akili mnemba. Kuna wengine sasa wanachanganya, kuna vitu vingine hata kama havihusiki ama havihusiani na akili mnemba wanasema ni artificial intelligence, ni akili mnemba. Dr. Tunga, hebu tuambie sifa za artificial intelligence ama sifa za akili mnemba. Tunapozungumzia akili mnemba inabeba vitu gani hasa?
Nadhani Dr. Jimmy ameelezea hapo. Kwa hiyo tukisema kuhusiana na akili mnemba tunasema ni ule uwezo wa mashine kuweza kufikiria na kufanya majukumu kama vile binadamu anavyoweza kufanya, na ndo lengo kuu la akili mnemba, yaani kwamba sisi tunafanya kazi na baadhi ya majukumu. Je, tunaiwezeshaje mashine na yenyewe bila yani yenyewe iweze kuchukua data kama wewe unavyosikiliza taarifa alafu unafanya maamuzi. Kwa hiyo ni ile kuiwekea uwezo mashine. Kwa hiyo kwa mfano tukiongelea kipindi kile cha COVID, kulikuwa kuna marobot ambao walikuwa kwenye baadhi ya vituo wanakuja wanakupima, alafu wanasema wewe una joto lako linafaa nani, unaweza ukawa na COVID, ile screening.
Yes.
Kwa ile inamaanisha ile robot imepewa akili ya kuweza kuchanganua. Na maana pale angekaa binadamu wa kawaida kungekuwa kuna riski, kwa mfano angeweza kupata na yeye nani. Kwa hiyo ni ile unaiwezesha mashine kuweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo anaweza akasema huyu anatakiwa aende akapimwe COVID. Kwa hiyo ni hivyo hivyo pia unaweza ukaipa mashine material mbalimbali, syllabus ukaipa yenyewe ikafika ikaweza kufundisha somo fulani. Kwa hiyo yenyewe inasoma, alafu yenyewe inaweza ikafika pale robot akatoa nani lecture, kwa sababu tayari amejifunza kuhusiana na topic fulani. Kwa hiyo ndio akili mnemba. Sema huwa kuna
Kama hapo ambavyo inabeba vitu.
Hiyo tunaweza kusema ni akili mnemba.
Ehe, hiyo ni akili mnemba.
Labda kwa kuongezea hapo kwa Dr.
Umeiwezesha.
Madia ni kwamba akili mnemba imegawanyika katika sehemu nyingi. Kuna upande wa kutumia robots kama Dr. Madia alivyosema na kama tunavyoona hapo kwenye picha, ni kwamba hii robot unaipa uwezo wa kufanya kazi fulani.
Ndio.
Inaweza kuipa uwezo wa kuhamisha parcel fulani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yes.
Unaipa ukaipa uwezo wa kuhamisha mzigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo ni kwa upande wa robotics. Lakini vile vile kuna upande wa data. Nafikiri Dr. Madia ni mtaalamu mzuri wa data. Kuna upande wa data, kuna AI ambazo zinatumika kwa ajili ya kuchanganua data. Tunaona kwa mfano kuna baadhi ya kampuni hapa wakitaka duniani wakitoa aina fulani ya product, aina fulani ya zao, wanajua kabisa tumetoa leo hii product, lakini tunategemea wateja milioni 5 watanunua hii. Na ni kweli ukija kufuatilia utakuta kweli zaidi ya wateja milioni 5 wamenunua hiyo product na faida ambayo walikuwa wameitegemea wameipata.
Wameipata.
Yeah. Kwa hiyo zimegawanyika upande wa robotics, lakini na upande wa data na kadhalika.
Sasa Sasa Dr. Anton, tunajua binadamu ameumbwa very intelligent. Uwezo wake wa kufikiri ni mkubwa. Kuna uwezekano mashine zikawezeshwa kufikiri sawasawa na binadamu au kuna asilimia fulani ambazo anapewa tu labda robot
Au inaweza ikazidi uwezo wa binadamu.
au inaweza ikazidi? Yani hebu tuambie ni kwa kiwango gani artificial intelligence inaweza ikawa sawa na ufikiri wa binadamu?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza tukirudi nyuma kidogo, kompyuta kuanzia muda zilipoanza kutengenezwa, ambapo tunazungumzia miaka ya 50 na miaka ya 60, ilijaribu kutengeneza ili iweze kumimic au kuiga akili ya binadamu.
Yes.
Sasa akili ya binadamu ina sehemu mbili, ile processing ya akili ya binadamu. Kuna part ya kwanza ni logic na part ya pili ni experience. Kwa hiyo binadamu anatumia baadhi ya kuweza kufanya maamuzi kwa kutumia logic, lakini sehemu kubwa anatumia experience. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mtu akiambiwa hana haja ya kufikiria kufanya ile logic. Mtu akikwambia anataka kupangishia nyumba labda Jangwani, huna haja ya kufikiria hivi Jangwani ni wapi, pako chini kiasi gani, kuna nini.
Yes.
Ukiambiwa Jangwani moja kwa moja na pick mafuriko. Kwa pale pale unasema mimi sitaki.
Astaki.
Kwa hiyo sasa kompyuta pia kuanzia mwanzoni ilivyoanza kutengenezwa ilikuwa inaenda in that direction, lakini kwa miaka mingi zaidi ya miaka 50 au 60, part ambayo ilikuwa perfected ilikuwa ni part ya logic.
Yes.
So computer was very good kwenye kuweza ku implement good logic kwa kutumia software. Kwa hiyo ndio maana computer inaweza kusolve maswali magumu pamoja na hivyo vitu vingine, lakini ilikuwa ina miss hii part ya experience. Kama alivyosema mtaalamu hapa, tunategemea kwamba ule mfumo wa artificial intelligence kadri unavyofanya kazi unazidi Kuwa na akili zaidi ambayo ni kama kwa binadamu pia. Mtoto mdogo wa miaka 5 ni tofauti na mtoto wa miaka 20 au wa miaka 40. Kwa sababu kadri anavyozidi kukaa anazidi kupata experience, kwa akili yake inakuwa much faster.
Akili inakuwa imekusanya taarifa nyingi.
Inakuwa imekusanya taarifa nyingi. Sasa artificial intelligence ndio inakuja ku bring that gap. Kwamba wataalamu wa kompyuta walikuwa hawajaweza ku move to that part ya kuipa computer experience. Ilikuwa imeishia kwenye logic. Sasa tumefika kwenye hii part ya experience. Kwa hiyo kompyuta tunaipa data, kompyuta inatengeneza uzoefu au experience, alafu inaweza kupredict mambo yajayo ambayo ulikuwa hujaifeed kama ilivyokuwa kwa upande wa logic. Kwa hiyo tunavyosema kwamba artificial intelligence itakuja kuzidi akili ya binadamu is two things. Cha kwanza inategemea tuna define vipi akili. Je, akili is it memory? Akili is it kusolve problems? Akili is it critical thinking? Kwa unavyokuwa unavyoipanua ile definition yako ya akili, artificial intelligence haiwezi kuzidi akili ya binadamu. Lakini sasa tunavyoenda kwenye tunavyoinarrow ile scope, kama ni issue ya memory au kuthink fast au accuracy, definitely artificial intelligence itazidi akili ya binadamu kwenye hayo maeneo.
Yes. Lakini najua artificial intelligence haiwezi kuwa na busara.
Exactly, those are the things.
Kabisa, Ndio.
Yes.
Kama alivyosema Dr. Anton,
Yes.
Akili mnemba artificial haiwezi kuizidi kabisa akili kwa sababu hata watu wanaofanya tafiti wanapoja hizi programs za kutumia akili mnemba lazima uzijaribu kabla hujazitoa kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo mara nyingi unapokuwa wanazijaribu hizi akili mnemba au zile techniques au method ambazo zinatumika ndani ya akili mnemba, mara nyingi hazifiki 100%. Sema tu tuna duniani tumekubaliana kwamba asilimia fulani ikifika sasa unaweza au kama ni idea mpya au ina solve changamoto mpya kabisa ambayo haijawahi kutoa, basi unaiacha hata kama haifanyi vizuri sana, lakini unaitoa tu kwenye jamii waanze kuitumia na watu wengine wanaweza wakaendelea kuiboresha. Kwa hiyo haiwezi kufika 100%. Ndio maana Dr. Anton na wengine hata mjadala ambapo duniani unasema kwamba ni ngumu sana kuweza kuizidi uwezo wa kila binadamu.
Sema ni ngumu kuweza kuizidi uwezo wa binadamu, ila kuna majukumu ambayo inaweza ikafanya vizuri zaidi kuliko binadamu, hasa yale majukumu yanayohusisha kwa mfano kumbukumbu. Kwa sababu kompyuta ina uwezo wa kuweka kumbukumbu nyingi na kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo na mambo kwa mfano yanahitaji kufanya kitu kwa haraka. Kwa mfano siku hizi kuingiza data. Sasa hivi kuna mifumo ambayo mtu akiongea tu data ina rekodi yenyewe. Kwenye kikao huhitaji mtu wa ku take minutes kwa sababu unavyoongea yenyewe ina capture yale maneno moja kwa moja. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yenyewe inaweza ikafanya vizuri zaidi kuliko binadamu, lakini bado binadamu ndio anayetengeneza mifumo ya akili mnemba. Kwa hiyo huwezi ukasema akili mnemba itakuja kumreplace binadamu.
Haya, sawa sawa. Na kwa sababu wewe ni mtaalamu wa data, Dokta, hapo utakuja kutuambia namna ambavyo hii mifumo sasa inakusanya hizi taarifa ama inakusanya hizi data, kwa sababu tumeambiwa kitu ambacho kimebaki sasa ni experience ili kuweza kufanya maamuzi. Ila sasa hivi kuna ChatGPT, ukisha kusanya taarifa kuhusu jambo fulani, ukiuliza Unaweka tu swali pale unajibiwa.
Ukiweka tu swali.
Kwa hiyo Mambo yako namna hiyo.
Unapata jibu.
Sawa sawa. Tunakukumbusha tu mtazamaji kwamba tunaendelea na wakati huu ambao Tanzania ipo kwenye hatua na serikali tayari imeweka wazi kwamba ipo katika hatua ya kuandaa miongozo pamoja na sheria na kanuni ili kujua sasa namna gani nchi inakwenda na hili jambo la artificial intelligence ama kwa Kiswahili fasaha tunasema akili mnemba na sio akili bandia. Akili mnemba ndio Kiswahili fasaha. Lakini upo wasiwasi kwamba sasa kama haya mambo, kama mashine itakuwa inafikiri na kutenda kama binadamu anavyotenda, sasa ipi nafasi ya binadamu kwenye mambo mbalimbali, kwenye majukumu, kwenye ajira? Na huo ndio mjadala mkubwa umesalia hapo. Tunawezaje kukumbatia hii teknolojia wakati huo huo tukilinda ajira za watu? Na hili ni swali langu ambalo ningetamani mlijibu, lakini kwanza nianze na Dr. Anthony. Tunaweza kukumbatia teknolojia wakati huo huo tukalinda ajira za watu?
Ndio.
Kivipi?
Kwa hiyo sasa tukirudi nyuma kidogo tena kwenye historia, hii artificial intelligence tunaizungumzia hapa ni kama revolution ya kiteknolojia. Kwa hiyo hizi revolution zimekuwepo nyingi. Kwa mfano tuende mbali, kwa mfano ile revolution ya viwanda. Kwa Kwa hiyo kabla ya revolution ya viwanda vitu vilikuwa vinafanyika manual. Kwa hiyo kutengeneza kwa mfano nguo, kuna watu ambao walikuwa wanatakiwa kuzipiga zile pamba, kuziarrange vizuri, anakuja mwingine anasuka na uzi and then unakuja unapata nguo. Palipokuja mapinduzi ya viwanda, mashine zikaanza kutengeneza nguo. Kwa hiyo sasa pale kuna waliopoteza ajira, lakini the thing uzuri wa teknolojia ni kwamba unapoteza ajira tano, unatengeneza ajira 100. Kwa sababu walikuwepo watu ambao kazi yao ni kushona, wale hawapo tena, imekuja mashine ambayo inashona. Lakini kumbuka ile mashine inavyokuja inahitaji watu wa kuisimamia, inahitaji watu wa kufanyia service, inahitaji watu wa kutengeneza vipuri vya ile mashine, inahitaji watu wa ku maintain, inahitaji watu wa sales wa ile mashine. Kwa kuingiza mashine moja automatically ina create ajira 100 ambazo of course zime replace wale watu watano ambao walikuwa wanasuka before. Kwa hiyo tukija pia kwenye computers
na volume ya production pia itaongezeka.
Na volume ya production pia itaongezeka. Ya, umeongea vizuri kabisa. Kwa kwenye artificial intelligence pia kuna ajira ambazo zitapotea. Hiyo tunakubaliana kabisa. Lakini zitakuja ajira nyingine ambazo ni zina value kubwa kuliko zile ambazo zimepotea. Kwa sasa hivi kama alivyosema daktari, kuna watu ambao kazi yao labda tuseme walikuwa wanaandika maneno yanayosemwa kwa mfano mahakamani. Panakuwa pana wale ambao wanaandika zile hukumu na yale maneno. Lakini daktari kasema sasa hivi kwa kutumia artificial intelligence there is direct translation kati ya ile speech to text.
Na juzi idara ya mahakama amezindua ile roboti mashine ambayo ina rekodi program ambayo ina rekodi na nini.
Yes. Kwa hiyo sasa moja kwa moja ina maana wale ambao walikuwa wanafanya ile kazi watapoteza ajira. Lakini sasa pana ajira nyingine nyingi ambazo zitatengenezwa pale kwenye kumaintain zile mashine, kwenye kutengeneza hizo programs pamoja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa sasa kama nchi ni kuweza kujiposition kuhakikisha kwamba hizi ajira zinapopotea, zile potential ajira zinazokuja Watanzania tuweze kuzipata. Otherwise wageni watakuja watazichukua hizo ajira kwa sababu ni kitu kipya, tutazikosa. Lakini ajira zitakuwepo nyingi zaidi, ni kiasi cha kuweza kuzigrab.
Maana hata dada yangu pale ana wasiwasi zikija ya robotic cameras.
Na zipo tayari robotic cameras katika baadhi ya maeneo.
Ndio.
Kwa hivyo kwa sababu tunazo pia Lakini kuna maeneo pia ambayo hawezi kufikika, binadamu lazima aende huko.
Kabisa.
Sasa tunazungumzia swala la ajira ambayo bado imekuwa ni changamoto kubwa, si tu hapa nchini, lakini tumeshuhudia mataifa mbalimbali bado, yani sijui kama tutaweza kufikia sehemu ambayo tunaweza kusema sasa hakuna changamoto ya ajira. Hivi viwili vinawezaje pia kuendana pamoja na hili ambalo amelisema Dr. Anthony Madia, kabla ya kwenda kwa Dr.
Mimi naona kwenye kila changamoto kuna fursa. Na kwenye kila jambo jipya pia kuna fursa. Kwa hii sasa ni kuweka mwamko kwa vijana kwanza. Kwanza kuwa guide vijana hata anaposoma kufikiria baadhi ya taaluma ambazo, kwa sababu tayari tunajua kuna taaluma ambazo sasa hivi Mheshimiwa Gwajima aliongea vizuri sana kwamba kuna taaluma ambazo ukizigugo pale unaona ni taaluma ambazo ndio zipo katika naziita 21st century skills ambazo katika hizi taaluma kuna taaluma ambazo zimetengenezwa na uwepo wa akili mnemba. Kwa hiyo sasa hata vile unavyomguide ule mwanafunzi katika kusoma, unaangalia pia taaluma zile ambazo zina fursa baadaye. Lakini sio tu kwa vijana, hili pia ni jambo la kiserikali. Sasa hivi tuko katika vyuo vya hivi vya public vinafanya kurekebisha mitaala. Kwa hiyo hii hapa ndio fursa sasa. Sasa hivi je, tunaweka kozi gani ambazo zinaendana na hii tunasema fourth industrial revolution ambayo ndio hii revolution ambayo inahusisha akili mnemba. Kwa hiyo ninaangalia katika changamoto pia kuna fursa. Kwa hiyo naangalia fursa katika aina mbili. Kwa sasa hivi kwanza ni muda sahihi kabisa serikali katika hizi curriculum mpya ziangaliwe kwamba kila chuo kuna kozi ambazo zinaenda kutoa wataalamu watakaoenda kufanya kwenye hizi sekta muhimu. Na tukiweza kufanya hichi mapema, inamaanisha pia wataalamu wetu wataenda kufanya kazi huko sehemu za nje. Kwa hiyo ni fursa, lakini kwa vijana pia tunavyoandaa Tuwaandae kwa kuangazia kwamba kuna teknolojia mpya zinakuja, kwa hiyo na wenyewe wawe wana ujuzi wa kuweza kuzikamatia hizo fursa. Kwa hiyo naona kwenye changamoto pana fursa.
Kwenye changamoto kuna fursa, na umegusia hapo changamoto, mambo mazuri wakati mwingine pia na changamoto zake. Pamoja na hii changamoto ambayo tumeigusia kwako Dr. Jimmy, unaona ni jambo gani lingine ambalo linaweza likawa ni changamoto ambayo inaweza ikawa pia na suluhisho kama ambavyo tumegusia hili?
Yeah.
Kama wenzangu alivyosema kwamba inapokuja teknolojia zina changamoto zake. Na changamoto inapokuwepo ni fursa ya sisi kuweza kuzijifunza na kuzifanyia kazi hizo changamoto. Kwa hiyo tunahitaji kujiandaa. Tunajiandaaje? Inabidi kuandaa vijana wetu. Hatuwezi kuepuka teknolojia. Teknolojia ipo na itaendelea kukua zaidi. Kwa hiyo inabidi kuandaa vijana wetu kama Dr. Madia alivyosema hapa, tutumie hii fursa ya mradi wa HEET uliopo kuboresha silabasi zetu, kuboresha kozi zetu, kuingiza hizi kozi ambazo zina relate na AI, zina relate na machine learning ndani. Lakini vile vile kucreate hizi fursa inabidi sasa kuwepo na link kati ya viwanda pamoja na vyuo, kwa sababu hizi changamoto nyingi zinatokana kwenye viwanda, industries. Kwa hiyo inaweza kwa upande wa simu, mawasiliano, ikawa upande wa afya, ikawa upande wa kilimo. Kuna changamoto nyingi sana kule. Sasa zile changamoto ziletwe vyuoni ili wataalamu waweze kuzifanyia. Mwanafunzi anapokuwa anafanya labda project yake, anasema okay, kuna hii fursa anaweza kuifanyia kazi. Basi anafanyia kazi ile fursa, afu inaweza ikawa ndio njia yeye kuipata ajira na ka create ajira zingine. Mfano mzuri wote tunajua historia ya Google. Kati yeye ile alikuja na ile jinsi ya kuweza kutafuta zile ndiko kwa kutumia mtandao. Alitengeneza algorithm nzuri sana kwa wakati ule.
Ndio.
Na ilikuwa inafanya vizuri, hivyo Stacy akaifanya vizuri sana. Akasema kwa nini mimi nisijiajiri? Akatoka akaacha shule yake ya PhD akaanza akajiajiri. Tunaona duniani mabadiliko aliyofanya.
Yeah.
Kwa hiyo hizi changamoto zinapoletwa vyuoni, wanafunzi wanaviona na kuweza kuzitumia, basi inaweza kuwa njia yao ya kuweza kujiajiri na kucreate fursa zaidi.
Mmezungumzia sana kuhusu fursa kwamba ni jambo ambalo linatengeneza fursa, lakini kuna wasiwasi mwingine licha ya hiyo kupoteza ajira, kuna wasiwasi wa kupungua kwa uwezo wa binadamu wa kufikiri, kwa sababu majawabu mengi ya matatizo ya binadamu anayapata simply kwenye hizi artificial intelligence. Kwa mfano kama sasa hivi tunaona hata wanafunzi mnawafundisha research nini, hawatumii tena akili zao, wanatumia labda ChatGPT ama wanatumia mashine kama hizo. Kwa hiyo ule uwezo wa mtu mwenyewe binafsi kufikiri, kuna wasiwasi kwamba with haya matumizi ya artificial intelligence utaendelea kushuka siku hadi siku, na baadaye huko mbeleni tukawa na dunia yenye watu wengi ambao uwezo wao wa kufikiri ni mdogo. Vipi mtazamo wako kuhusu hili Dr. Anton?
Asante. Sasa okay, tuongelee challenges and then tuongelee hiyo ni specific challenge ndani ya challenges za kiujumla za artificial intelligence. Kwa hiyo challenge kubwa ya artificial intelligence inatokana na uzuri wake. Uzuri wa artificial intelligence ukisummarize, ukiweka pamoja ni mmoja tu, ni kwamba inaongeza ufanisi. Ina increase, kwa Kiingereza ina increase productivity. Nadhani Kiswahili sahihi inaongeza ufanisi au tija kwenye chochote ambacho kinakuwa kinafanya.
Tija.
Kwa hiyo kwa mfano in all the industries wanasema kwamba ule muongezeko wa tija au productivity pale unapotumia artificial intelligence ni around 30, ni kati ya asilimia 30 mpaka 50. Kwa mfano kwa watu ambao wanafanya programming kama sisi pale College of ICT, kama ukiwa unatumia artificial intelligence it is ile muongezeko wa tija ni kati ya asilimia 40 mpaka asilimia 50. Kwa hiyo sasa kitu chochote ambacho kinaongeza tija kikiwa kwenye mikono salama ni kitu kizuri, lakini what if inakuwaje sasa ikiangukia kwenye mikono ya watu wabaya, ikiangukia kwenye wrong hands? Hilo ndo tatizo kubwa la artificial intelligence. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya cyber hackings au kuna hizi cyber threats nyingi sana, watu ambao wanafanya hacking mtandaoni. Ina maana wakitumia artificial intelligence kufanya hacking, ile ufanisi wao wa kufanya hacking Umeongezeka up to almost 50%. Watu ambao wana design weapons, silaha kwa ajili ya kuzuru watu wengine. Kwa ina maana ufanisi wao kudesign hizo silaha kwa 50%.
utaongezeka pia
Kwa hiyo hiyo ndo challenge kubwa kwamba
wakati mazuri yanaongezeka na mabaya pia nayo yanaongezeka.
Chance ya kuongezeka mabaya nayo ni kubwa kama ikianguka kwenye mikono ambayo sio safi. Sasa challenge mojawapo ambayo ni specifically umeisema hiyo ya kwamba watu wanakuwa addicted, yani wanakuwa too dependent, wanaitegemea akili mnemba kwa ajili ya kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi ukimuuliza mtu kitu anaingia tu ChatGPT.
Anasema ngoja kwanza.
Ngoja ngoja.
Ngoja kidogo.
Ngoja kidogo tu.
Lakini sasa pia zote hizo zina pande mbili kwa sababu sasa hivi mi bosi wangu alikuwa akiniambia niandike proposal kwa ajili ya kuituma labda kwa ajili ya kupata funding, ilikuwa inanichukua wiki moja. Lakini sasa hivi akiniambia niandike proposal, nikiingia ChatGPT inanichukua nusu saa. Kwa hiyo hiyo ni productivity tunayozungumzia, tija imeongezeka. Naweza sasa hivi badala ya kuandika ndani ya wiki moja kuandika proposal moja, naweza kuandika proposal 10. Kwa hiyo sasa ni kwamba binadamu akili yake anakuwa anaitoa kwenye yale mambo ambayo ni marahisi marahisi. Kwa mfano maybe sina sasa hivi haja ya kujua mji mkuu wa Afghanistan ni nini. Zamani tulikuwa tunafundishwa mji mkuu na kuwa nao Afghanistan, wa Norway, wa Japan. Sasa hivi ukiniuliza mji mkuu wa Afghanistan sina haja ya kukumbuka. Naingia kwenye ChatGPT, nauliza na kuambia bwana, mji mkuu wa Afghanistan ni fulani. Kwa hiyo nadhani pia ndivyo maendeleo ya binadamu yanavyokuja. Labda zamani kabla ya mambo ya kompyuta na ustaarabu, akili ya binadamu ilikuwa inafikiria jinsi ya kujilinda against wanyama, nyoka, watu walikuwa wanaishi porini labda. Lakini sasa hivi ukikaa ufikirii kuhusu ng'atwa na nyoka. Usha move hapo, kwa sasa hivi unafikiria mambo makubwa zaidi. Kwa hata artificial intelligence itatuondoa kufikiria vitu vidogo vidogo vya mji mkuu wa nini ni nini. Tutatoka huko, japokuwa itaonekana kwamba ile knowledge imehama kutoka kwa binadamu kwenda kwenye mashine, lakini tutaweza kufikiria vitu vikubwa zaidi.
Nchi inaongoza kwa kilimo cha Sawa sawa. Nataka niulize jambo lingine. Niwarudishe nyuma kidogo pale kwenye ajira. Sasa unajua na hapo bado naendelea tu kuwaelezea ule wasiwasi uliopo ili nyie kama wataalamu sasa mtuambie inakuwaje na jinsi gani inaweza kutoka hapo. Mwaka jana kulikuwa kuna mgomo, tuseme maandamano kule Marekani ya Yes, ya Hollywood.
Hollywood.
Wale waigizaji wakisema kwamba wakiigomea artificial hii akili mnemba, wakisema bana, hii inakuja kuwa threat ama inakuja kuwa tishio kwenye vibarua vyetu. Kwa hiyo sisi bado tunataka haya mambo tuachane nayo. Kwa hiyo ule mgomo ukaenda, ikawa ni habari kubwa sana duniani. Sasa watu wakiona vile wasema kama Marekani wao ambao tunajua ni taifa kubwa, teknolojia wako juu, watu wake wanaigomea ama wana strike against hii akili mnemba, vipi, mbona kama hatuelewi elewi hivi daktari? Na kwa sababu pia wewe mwenyewe ulifuatilia ile saga, unaweza ukatuelezea hapo huu wasiwasi tunaweza kuwa nao kwamba pengine huko mbele tunakuelekea watu wanaweza wakaona mbona kama hichi kitu kimekuja kuleta shida nyingine ambazo tulikuwa hatuzitarajii.
Sawa, nashukuru. Kwa hiyo sasa kwenye inapokuja teknolojia hiyo wanaita ni jobs displacement. Yaani ni kazi zinakuwa zinahama. Kwenye specifically kwenye ile saga ya Hollywood, kuna watu ambao kazi yao walikuwa ni wanaandika script. Kuna watu ambao kazi yao walikuwa wanaandika script, yani unampa title anaiandika ile script na kuiboresha. Lakini wengine walikuwa wanatoa suggestions kwamba labda kwenye scene fulani watu wavae nini, kwamba uvae koti jekundu, suruali ya blue, ndo inaendana na ile scene. Lakini baada ya kuja artificial intelligence huna haja ya kumfuata mtaalam kwa ajili ya kuboresha script yako. Kwa hiyo kama mimi ndio director, nikishaandika script yangu naikabidhi kwenye artificial intelligence, naambia niboreshe hii. Artificial intelligence inatoa kitu ambacho iko vizuri, lakini pia chenye ufanisi. Tunazungumzia ile asilimia 30 hadi 50 ya ufanisi.
Kwa hapo kibarua cha mtu kimeota nyasi.
Kwa kibarua cha mtu kimeota nyasi. Lakini wale ambao walikuwa wanadili na hizo costumes pia wakawa nao pia wametoka kwenye business, kwa sababu nikienda tu pale kwenye artificial intelligence hata ChatGPT nikisema nina scene ya watu ambao wana mabunduki wana nini, kuna maji labda nini, je wavae nini, itanipa pale, itanipa majibu.
Wavaaje? Na options.
Na options, yes.
Ndio.
Free.
Free. Au ulipe hata senti 5.
Free of charge.
Kiufupi ukiangalia kama wenzangu wanavyosema, artificial intelligence imeongeza tija. Yaani Tukukubali tu kwamba imeongeza tija, kitu ambacho ulitakiwa kukifanya kwa labda ndani ya siku 5 utakifanya ndani ya siku 3. Kitu ulitakiwa kufanya ndani ya masaa 10 utakifanya masaa 5 au machache zaidi.
Exactly.
Kwa hiyo kila kitu kinapokuja kina faida zake na hasara zake.
Sasa hapo
nasema hii yani sio geni. Tulipokuja kwenye huu ulimwengu wa kidijitali, watu pia walipoteza kazi.
Ndio.
Si ndio? Lakini ikaleta nani, zikaanza kuna kipindi ilikuwa ni maarufu sana kuona watu wanaenda kusoma hizi Microsoft nani courses, Excel, watu wakaanza kuona vikawa vyuo vingi ikatengeneza fursa.
computer,
Computer course.
Lakini sasa hivi tena
Mimi nilienda hiyo baada ya kumaliza form 4 nilipiga.
Na unaiandika kwenye CV kabisa,
nimefanya computer course.
Lakini siku hizi watoto hata hajamaliza shule tayari kompyuta anajua kuitumia. Kwa ni hivyo hivyo, yani na hii nayo itatengeneza fursa hivyo hivyo zitakuja. Kwa ni watu kuangalia sasa fursa ziko
Dr. Mbelo anataka kuongezea.
Unaposema natengeneza fursa, nakumbuka wakati IT imeingia Tanzania hapa, watu wakalalamika ajira zimepotea, lakini tuliona fursa zingine zimetengenezwa. Vilianzishwa vyuo vya kompyuta. Nakumbuka chuo cha kwanza kilikuwa kinaitwa Infotech. Alikuwa pale umoja wa vijana wa CCM. Aliweka chuo cha kompyuta na watu wameenda kusoma pale. Vijana wakimaliza form 4, form 6 wanaenda kusoma pale. University Computing Center walianzisha hizo courses. Kwa hiyo zinatengeneza fursa. Kwa hiyo zinawezekana zikaja fursa ambao hata Dr. Anthony hapa akatengeneza chuo chake kwa ajili ya mambo ya kutengeneza AI. Kwa hiyo fursa zitakuja ambao zitaajiri tu si kwa watu tu wa computer science,
kuna ambazo zitakufa na nyingine zitazaliwa.
Ya, nyingine zitazaliwa.
Sasa nitaka niulize hapa kwenye kufa na kuzaliwa, kwenye hizo ajira Dr. ulichoeleza za Marekani, zipi ambazo zinaweza kuzaliwa hizo zikifa za hao script writer na suggest costume
The script writers, designers.
Okay, kwa hiyo sasa kama hizo zikifa, kwa hiyo zingine zitakazozaliwa ni kwa watu ambao wanaweza kutumia sasa AI kwa ajili ya kuweza kutengeneza hizo scripts au kuweza kutengeneza kusuggest hizo costume design. Kwa watakuja watu ambao wana uwezo wa kutumia AI kwa ajili ya kureplace hiyo job iliyopo.
Kwa inawezekana pia katika kazi ambayo mtu anaifanya inaweza ikaboreshwa ili kuweza ku meet hizo standards za kutumia AI kwa namna hiyo.
Ndio.
Lakini pia hapo hapo hii mifumo yote inahitaji watu wa kuinspect. Yaani sio kwamba ile Kuikagua.
kuikagua.
Kwa pia anaikagua ni mtaalamu wa hilo eneo. Kwa hiyo kama sio director ama mwigizaji ama huwezi ukakagua ile jibu ukasema hili ni sahihi ama hili sio sahihi. Unakuta hata ChatGPT walitoa fursa za kazi ya kwamba watu waingie kuangalia zile, yani una search kitu alafu unasema kiko sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo nayo ni fursa.
Kwa hiyo inahitaji mtu kwenye hiyo sekta akague na kuhakiki
akague na kuhakiki. Kwa hiyo kuna fursa nyingi zinatokea kutokana na hivyo pia.
Zinazalishwa.
Zinazalishwa.
Sasa ulikuwa unazungumza hapo Dokta kuhusu vitu vinavyofundishwa sasa hivi shuleni, sijui mji mkuu wa wapi. Kwa hiyo kwa haya mabadiliko sasa, maana yake ni kwamba hata kuna haja pia ya kufanya mabadiliko kwenye mitaala ambayo yanaendana na hizi changes za teknolojia, sio?
Ndio.
Inaweza ikawaje?
Yes, kama alivyosema daktari hapa, nadhani serikali pamoja na uongozi, maybe ni wizara au nini, limeshaliona hilo. Ndio maana kuna project sasa hivi kwa mfano kwenye taasisi za elimu za vyuo vikuu za kuboresha curriculum. Moja la eneo ambalo limelengwa kabisa kwenye kuboresha curriculum ni ile eneo la kuboresha curriculum ili iwezane kuendana na mahitaji ya sasa ya sayansi na teknolojia, including ikijumuisha akili mnemba. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini la pili, ukiachana kwenye taasisi za elimu ya juu, pia inabidi iwe incorporated kuanzia huku chini. Watoto wawe wanakuwa wawe na ile at least an idea kwamba kuna kitu kinaitwa akili mnemba, lakini kinaweza kutumika kwenye maeneo haya na haya. Kwa hiyo kwa sababu inapokuja mabadiliko ya teknolojia, vitu vya muhimu cha kwanza ni elimu. Elimu kwa watu ambao wanaisimamia teknolojia, lakini elimu kwa wale ambao ni potential innovators. Watu ambao wanaweza wakaja wakatengeneza bidhaa kwenye lile eneo. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Labda nikukumbushe tu tena.
Ilipokuja Industrial Revolution miaka ya 1800, palikuwa pana winner and losers. Hadi leo nchi matajiri zinaitwa nchi zenye maendeleo ya viwanda. Ni kutokana na ile Industrial Revolution iliyotokea almost miaka 200 iliyopita. Wale walioweza kuigrab wameendelea mpaka leo. Zile nchi zote tajiri zinaitwa nchi zenye maendeleo ya viwanda.
Viwanda.
Lakini what happened to the losers? Losers waliishia kuwa colonized. Yaani ukiangalia historia ya ukoloni, it is industrial revolution. Kwamba baada ya kutokea ile industrial revolution, mashine zinachakata sana. Kwa hiyo zinahitaji pamba ya kutosha, zinahitaji majani ya kutosha. Kwa hiyo tunafanyaje? Twendeni Afrika tukatafute pamba, twendeni Afrika tukatafute katani. Kwa hiyo sisi kwa sababu we were losers, tukaishia kuwa watu waliotawaliwa kwa sababu ya yale mapinduzi.
Yaliyotokea.
Kwa sasa hivi kuna mapinduzi ya artificial intelligence yanakuja. Pia kwenye hili patakuwepo na winners, patakuwepo na losers. Kwa hiyo sisi kama nchi lazima tujiandae, tusiwepo kwenye hiyo side ya losers, kwa sababu tukiwepo pale inawezekana tusitawaliwe kwa mijeledi na mapanga kama kipindi kile, lakini tutarudia tena kutawaliwa pale pale Kwa namna tofauti.
zamani kwa namna tofauti.
Labda kitu kimoja tu nilikuwa nataka niongezee hapo.
Sasa.
Mitaala imebadilishwa sasa hivi. Ukiangalia sasa hivi wanafunzi wa darasa la tatu wanaanza kusoma mambo ya experiment, investigation. Nilikuwa naangalia ile mtaala darasa la tatu Yaliyotokea, lakini nataka kutoa msisitizo katika kuandaa walimu wanaenda kufundisha huu mtaala, kwa sababu kutengeneza mtaala ni kimoja, lakini je, walimu ni wale wale?
Kwenye mabadiliko yaliyotokea sasa hivi.
Je, tunawawezeshaje hao walimu pia na wenyewe kuwa na uwezo wa kufundisha ili kuendana na kasi ya teknolojia? Nadhani hiki ndio kitu muhimu sana kwa kipindi hiki.
Sasa.
Na ningependa kuongezea hapo, si tu mitaala kwa vyuo vikuu, kwa shule za sekondari, lakini na vile sasa serikali inabidi ianze kutengeneza sera. Nafikiri tumemsikia Mheshimiwa Waziri Nape anaongelea kutengeneza sera na miongozo. Lazima tutengeneze sasa hizi sera, jinsi gani ambayo hizi programs zinatumia AI zitengenezwaje na jinsi gani hizi programs zitengenezwa kutumia AI zitumikaje. Kama tulivyoongea hapa, utaona kwamba AI unaweza ukaitumia kwa mazuri, ukaweza ukaitumia kwa mabaya. Ina faida zake, ina faida na hasara zake. Kwa hiyo tuanze kufikiria sasa kama serikali tunakuja na sera zipi, na hili tutengeneze hizi sera, vile vile inabidi tuandae vipaumbele vyetu kwenye AI ni vipi, kwa sababu AI ni pana. Kuna ukiangalia nchi zilizoendelea wao wameshatufika, wako mbali sana. Wanaongelea sasa hizi gari ambazo zinajiendesha, sisi hatuwezi. Kwa hiyo lazima tutambue maeneo gani, domain zipi ambazo tunahitaji hii AI ifanye kazi. Tuna kilimo, tuna afya. Kwa mfano kwenye kilimo tumeona wenzetu Mandela kupitia Dr. Mdumo wanafanya research nzuri na kina Dr. Dina pale. Vile vile tuende kwenye afya na tuende kwingineko. Kwa hiyo tutambue maeneo, alafu tutengeneze sera. Tuanzie hapo. Sera kwa ajili ya uwezo kuunda na kutumia AI au program ambazo zinatumia AI. Hilo ni jambo. Bila kuwa na hiyo sera unaweza ukawa na mitaala na nini, lakini ukajikuta mko nje ya sera yenu. Au ile sera ya line pamoja na mitaala yenu.
Sasa umegusa afya hapo na niliona pia kwenye ile taarifa ni moja kati ya vitu ambavyo ilisisitizwa na dokta hapa, nimeambiwa pia amefanya utafiti kwenye masuala ya afya. Unajua Mwalimu Nyerere alitangaza maradhi kama moja ya maadui wa taifa hili. Akaja Mkapa akaanzisha bima ya afya. Haikuweza kuwachukua Watanzania wote, lakini sasa serikali ya Rais Samia imeleta masuala ya bima ya afya kwa wote, na ukiachana pia na juhudi ambazo zimefanywa na marais wengine kujenga hospitali na vitu vingine, lakini bado tunaambiwa kwamba kuna nafasi ya akili mnemba kwenye kuimarisha sekta ya afya. Na kwa utafiti pia uliofanya utatuambia ni kwa jinsi gani tunaweza tukatumia akili mnemba kupambana na maradhi kama moja ya maadui wa taifa hili.
Asante sana. Unajua katika nchi zinazoendelea takwimu za watu wamekufa na magonjwa gani zipo 30% mpaka chini ya 30%. Kwa sababu watu wengi sana wakizidiwa unakuta unampeleka mgonjwa wako kijijini. Kwa hiyo ile akifa huwezi mara nyingi ile ya kusema huyu alikufa na ugonjwa gani haipo. Kwa hiyo kwa mfano mimi kwenye PhD yangu nilikuja kufanya utafiti, je, tunawezaje tukatumia akili mnemba kuweza kupredict mtu kafa na ugonjwa gani.
Na hii ni kwa sababu ya hiyo kwamba si tuna zile hata kuna watu wanakufa kule kwa sangoma.
Yes.
Zile takwimu hazipo nani hospitali. Kwa hiyo sisi tulitumia artificial intelligence kwenda kumhoji yule ambaye alikuwa anamhudumia kuweza kujua alikuwa na
Dalili.
Dalili, alikuwa na dalili gani, alafu tunazichukua zile tunaweza kupredict huyu alikufa na HIV, huyu alikufa na malaria. Kwa hiyo hii takwimu sasa inaenda kusaidia kule kwenye zile ku complement na zile takwimu za kujumuishwa na zile takwimu za hospitali ili tukisema 70% ya Watanzania kitu fulani, inakuwa ni takwimu jumuishi ya waliokufa huku.
wamekufa kwa labda
Kwa hiyo tunaweza tukatumia akili mnemba katika kuweza kuchakata na kuna baadhi ya vitu, kwa mfano hata kusema tunataka kwenda mkoa fulani kufanya kampeni fulani, tunatakiwa tujiandae ili tuweze kujua kutokana na haya mabadiliko tabia nchi mazalia ya mbu yanaweza yatazaliwa kiasi gani eneo gani, ili kuweza kujua eneo gani litaathirika na malaria kiasi gani kwa mfano, au eneo gani litaweza kuathirika zaidi na kolera kabla hata halijafikiwa. Kwa hiyo hiyo ni fursa katika akili mnemba hasa kwenye sekta ya afya kujiandaa kabla tatizo halijatokea, na pia unaweza kuandaa resources na budget kabla.
Kwa kuongezea hapo, AI inaweza ikatumika kama alivyosema Dr. Madia ku predict au kudictate magonjwa. Kwa mfano duniani zinazoendelea wana changamoto zao, ziko changamoto nyingi ambazo ziko ndani ya afya. Hata sisi hapa Tanzania tunazo changamoto nyingi ambazo ziko ndani ya sekta ya afya. Kwa kutumia AI tunaweza tukatatua hizo changamoto. Kwa mfano hivi majuzi, nafikiri mwaka jana au mwaka juzi, kuna hao wanafunzi wanaokuja kusoma masters kwetu, alikuja na changamoto yake ambayo iko ofisini kule, iko kule kwenye sehemu yake anakoifanya. Yeye aliweza kutumia machine learning kudictate maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto na akachapisha ile chapisho lake zuri tu. Kwa hiyo tunaweza kutumia AI na sisi kusolve matatizo yetu ambayo yapo kwenye afya. Hata saa hizi tunaona COSTECH wamepata funds kwa ajili ya watu waweze kuapply kufanya tafiti kwenye mambo ya afya pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi. Sasa unapofanya tafiti ndani ya nchi yako kusolve changamoto hizo yako, maana yake ni kwamba unachangia vile vile kutatua tatizo kwa kutumia AI, lakini vile vile kama ile algorithm yako ni nzuri zaidi, tayari unaongeza vile na mchango wako duniani. Kwa hiyo kwa sasa hizi tusikatae AI, tuikubali kwamba inaweza ikatatua vile vile changamoto kwenye sekta zetu za afya na sekta nyingine. Na hata malaria tumeona hata Ifakara wanafanya sana hizo mambo ya mathematical modeling na AI ndani ya kutatua changamoto ambazo zilizopo.
Okay.
Wakati tunaelekea kukamilisha, yapo mambo mengi na hatuwezi kumaliza yote kimsingi kwa siku ya leo, lakini wakati hili ambalo tumesikia serikali ikisema inahitaji kuandaa sheria sasa na mwongozo, kama wataalam mnashauri msisitizo uwekwe wapi hasa ili tuweze kuona Tanzania yenye tija kama ambavyo Dr. ulieleza, tukae kwenye side ya winning na sio losing, tukianzia kwako.
Sawa. Kwa hiyo kwenye kutengeneza sheria na miongozo, cha kwanza ni kwenye kuregulate. Unapotengeneza sheria na miongozo una regulate namba moja, namba mbili kupromote. Kwa kuregulate ni kudhibiti. Kwa hiyo kama tulivyosema, AI ikiangukia katika mikono ambayo sio salama inaweza ikaleta madhara makubwa. Kwa hiyo madhara yapo. Kwa hiyo lazima iandikwe sheria, taratibu pamoja na miongozo ambayo itaweza kudhibiti matumizi sahihi ya AI. Cha pili ni kupromote. Itengenezwe sheria, taratibu na miongozo. Hii ni zaidi sio sheria na taratibu, hii ni zaidi ya policy kwa ajili ya kuweza kupromote matumizi ya AI. Kwa kupromote matumizi ya AI kuna vitu viwili. Cha kwanza ni education. Pawepo na elimu kwa watu ambao tunatarajia watafanya ugunduzi kutengeneza bidhaa kwenye eneo la AI, lakini kwa wale watu wanaosimamia limekuwa ni tatizo kubwa sana. Kama mtu anaisimamia hana elimu ya kutosha, hata maamuzi yake yanakuwa Yanakuwa zaidi ni ya kuminya, sio ya kupromote. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza kwenye elimu, lakini cha pili ni kuweka mazingira wezeshi au zile infrastructures ambazo zitawawezesha wale wabunifu waweze kutengeneza bidhaa zao na kuzipeleka sokoni kwa urahisi zaidi.
Okay.
Ndio.
Dr. Jimmy, kwa
Yes, kama mwenzangu amesema, tunahitaji sera pamoja na sheria ambazo zinaweza kusaidia kuregulate IT. Na kwa sasa serikali inaweza kuangalia jinsi gani inaweza ikaja na sera ambayo itasimamia faragha na usalama wa mtandao, kwa sababu moja ya changamoto ambayo yao ni usalama. Kwa hiyo inaweza kuja na enzia hiyo sera ya usalama na faragha kwenye mtandao, ikaangalia jinsi gani ikawafanya watafiti au watu wanaotumia AI, ya program ambazo zinatumia AI kuweza kudisclose zile algorithm na data set ambazo zinazitumia kwenye program zao.
Mwaka juzi ilitungwa sheria inaitwa Personal Data Protection Act.
Yeah.
Yes.
Ambayo moja pia kati ya vitu vingine ni hiyo kulinda taarifa binafsi.
Kulinda taarifa, ndio mtangazaji.
Ndio.
Naam.
Sawa, tumalizie daktari.
Mimi naangalia katika sheria na sera inabidi iangazie katika yale mambo yote muhimu ya katika kidijitali. Katika akili mnemba tunaongelea swala la upatikanaji wa data. Tumeongelea akili mnemba inahitaji kupata experience. Binadamu anafanya maamuzi kwa experience. Na ili akili mnemba iweze kupata experience inahitaji data. Je, katika wakati tunaangazia hizi sheria pia tuangalie upatikanaji wa data ili wabunifu wetu waweze kuwa na hizi data. Sasa hivi unakuta mara nyingi watu wanakimbilia kwenye mtandao kutumia data za nje. Kwa unakuta zile bunifu zao hazisolve matatizo ya kwetu hapa, na sisi tunataka tuwe na wabunifu wa ndani. Tumeshasema tunataka kuwa on the side of winners. Lakini tutakuwaje winners? Lazima tuanze kutatua changamoto zetu. Kwa hiyo pia katika wakati tunaangalia sera pia tuangalie mazingira ya uwezeshi ya kuwezesha wabunifu wetu kuweza kushiriki vizuri katika utengenezaji wa akili mnemba. Kwa hiyo naangalia hichi ni kitu muhimu sana. Lakini cha pili, hili swala liwe jumuishi, serikali na wadau mbalimbali, wabunifu, watu kutoka kwenye taaluma mbalimbali waweze kushirikishwa. Na pia vile vile ni muhimu sana kwa viongozi, hasa wanaofanya maamuzi na wenyewe pia kuweza kupata elimu ya kuhusiana na akili mnemba, ili wanavyoenda kutengeneza sera, wanaenda kutengeneza sera pia wakiwa na elimu ya kile kitu ambacho wanaenda kukifanya. Kwa hiyo mimi ni hayo hasa katika ili eneo la sera. Yeah.
Naam, tunashukuru sana. Asanteni sana kwa haya ambayo mmetujuza, lakini tunashukuru kikubwa kwa elimu hii ambayo tumeipata. Dr. Mahadia Tunga, asante sana. Lakini tunakushukuru sana Dr. Jimmy Mbelwa, shukrani pia kwako Dr. Anthony Kigombola. Asanteni sana.
Asante.
Naam, na ndivyo ambavyo tunakamilisha kwa sasa tukiwa tumeweka mjadala hapa kuzungumzia matumizi ya teknolojia ya akili mnemba hususan katika jamii, na tulikuwa hapa na wahadhiri na wataalam pia wa masuala ya TEHAMA kutoka ndaki ya TEHAMA ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tutarejea kuendelea nawe baada ya mapumziko.